Kwa mara ya kwanza Zari the Boss Lady ameweka wazi ukaribu wake na Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Zari kuposti picha pamoja akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na hii imekuwa ni mara ya kwanza kabisa katika mwaka huu 2021. Kwa miongoni mwa issue ambazo zimeibua mbanga nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii hivi leo ni kuhusiana na issue ya Zari kuposti picha ya mtu mzima Diamond Platnumz akiwa yeye pamoja na Tiffah Dangote hususan na Nillan. Na mwisho wa siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na Wakurungu akasema kwamba mbona issue imekuwa ni issue kubwa sana, na why kitendo cha Zari kuposti picha akiwa na Diamond Platnumz imekuwa ni issue ambayo imeangaliwa kwa ukubwa sana, na watu wakawa wanasema kwamba hii imewezekana kwamba ikawa ni issue kubwa kutokana na vile ambavyo Zari amewazoesha mashabiki wake, haswa pale ambapo tumeona kabisa kuna muda mrefu sana kuona picha ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Zari. Imekuwa ni kitu ambacho watu wengi hawakupata nafasi ya kukiona. Nikukumbushe kwa mara ya kwanza kabisa kuona posti ya Zari kwa kumposti Diamond Platnumz ni pale ambapo tunaona kabisa kuna tuzo za BET, na siku ile bana Zari alijaribu kuposti picha tu kupitia Insta story yake, na mwisho wa siku watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana kusema kwamba Zari basi design fulani hivi kama atarudi tena katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini hii ya sasa hivi bana imekuwa ni kitu ambacho kimezungumzwa sana na washikaji mbalimbali. Nikukumbushe kwamba mbali tu na hiyo issue, kuna issue ya reality show, na reality show inasemekana kwamba ni kitu ambacho pia kinaweka ukaribu kabisa kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Ndio maana tunaona kabisa zile ruti za Diamond kwenda kule South Africa zimekuwa ni ruti nyingi nyingi sana, na nikukumbushe kwamba ni mara ya pili hii tunamwona mtu mzima Diamond Platnumz kwenda South Africa ama SA akiwa na Zari, na mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe pia kuna issue ambayo imezungumzwa sana na washikaji wengi sana kuhusiana na reality show ambayo ipo inaendelea, labda inatarajiwa kuachiwa ama kufanyika, ni kwamba watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho labda Zari anaonekana kwamba ni mshauri sana wa Diamond Platnumz. Kwa mambo yakawa ni mengi sana kufikia hatua kusema kwamba inawezekana kwamba pia issue ya ndoa tuitegemee kutokana na reality show hii ambayo inatarajiwa kufanyika, kwa sababu miongoni mwa issue ambazo pia watu wanazungumza sana ni issue ya Zari kuwa ni mshauri wa Diamond Platnumz kwenye issue za kununua vitu vya kifahari. Nikukumbushe kwamba Mange Kimambi aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Zari amekuwa ni mshauri wa Diamond kwenye issue za kununua magari ya kifahari. Nikukumbushe zile Rolls Royce ambazo alikuwa amenunua, nikukumbushe Cadillac Escalade ambayo amenunua pia. Ni issue ambazo pia zimezungumzwa na watu mbalimbali. Kwa hata issue ya ndoa pia watu wakasema kwamba tuitegemee issue ya ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Na ahadi ya ndoa ya Diamond Platnumz, nikukumbushe kwamba aliwahi kuahidi kusema kwamba katika mwaka ambao huu unaokuja katika sikukuu ya Idi lazima atakuwa anakula sikukuu ya Idi ndani ya ndoa. Kwa mwisho wa siku mbaga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kwamba kile ambacho labda kilikuwa kinazungumzwa na washikaji ama wakurungwa mbalimbali kinaweza ikatokea, yani ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Mbanga ni nyingi sana, na kile ambacho amekiandika Zari kupitia akaunti yake ya Instagram, nikwambie kwamba Zari aliposti picha ya pamoja kabisa, alafu mwisho wa siku akasema kwamba it take only a brave to turn around and do the right thing. The smile on Princess Tiffah and the Prince Nillan are priceless. We appreciate you papa, au sio? Mambo ni mengi sana kwenye kile ambacho amekiandika. Pia inaonekana kabisa sasa hivi basi reality show pia ambayo wanategemea kuifanya inaweka karibu kabisa na familia yake. Nazungumzia kwamba Diamond inaonekana kabisa wameanza kuiweka vizuri kabisa reality show yao. Nazungumzia kwamba ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na familia yake, namzungumzia Prince Nillan, Princess Tiffah na vitu vingine kama hivyo, kwamba wanatengeneza familia fulani hivi ambayo inaonekana kabisa iko fresh kabisa, ambayo itavutia pia hata watazamaji wa reality show yao ambayo wanategemea kuianza kuifanya, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii hivi sasa. Hakikisha kwamba uko karibu kabisa na kile ambacho kitakuwa kinatokea kupitia Kim Media, kutokea mitandao ya kijamii tunakusogezea vizuri kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Niandikie comment yako kile ambacho umekisikiliza pia na kutazama kupitia Kim Media, itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Na hii tumekumilikisha since day one kabisa kuwa ni ya kwako kabisa. So chenye wewe unatakiwa kufanya ni kuendelea kushare kwa shikiki zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Katika mwaka huu wa 2021 kupitia Kim Media nakwambia kwamba tunahakikisha kwamba nakupa burudani ya kushadi kabisa kutosha.
Kupitia Kim Media, kupitia mastori makali, ala pia anakuaga ni exclusive, si ndio? Inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nifuate kupitia Instagram ama IG yangu natumia kama Otman Rogers, lakini pia tupate kupitia Kim Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Niandike comment yako kile ambacho umekisikiliza pia na kutazama kupitia Kim Media. Niandike pia comment kupitia Instagram page yangu, IG yangu natumia kama Otman Rogers, pia utakuwa umetisha kinoma noma, si ndio? Asante kwa simu yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Asante kwamba kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment pia umetisha kinoma noma. Till the next time.